Wanawake wa makanisa ya Kiinjili yalijikita zaidi kuwaombea watoto ili Mungu awalinde dhidi ya vitendo vya ukatili vinavyoendelea katika jamii. Mbali na maombi, wanawake wakakumbushwa wajibu wao katika kujenga jamii yenye maadili mema.
Nafasi yetu kina mama kujua kwamba sisi tunalo jukumu kubwa. Tunapolaumu mtu mwingine yeyote, askari hawajafanya kazi yao, sisi tutakwenda kukamata madada poa pale, lakini tunakutana na wale madada poa, mmojawapo ni mtoto wa muumini. Nani wa kulaumiwa? Nani wa kulaumiwa? Sio polisi. Nani?
Katika kongamano hili, Umoja wa Wanawake wa Makanisa ya Kiinjili ukatoa tamko juu ya vitendo vya ukatili vinavyoendelea kuripotiwa nchini.
Tunaungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupiga vita imani potofu za kishirikina, madawa ya kulevya, ukatili wa watoto, ukatili wa wanawake na pia wanawake kutotambuliwa na kutothaminiwa pia. Tunaunga mkono kauli mbiu ya serikali inayosema mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Pia tunaungana na Wakristo wote duniani kuombea nchi zilizo katika vita ili amani ya Yesu Kristo iendelee kutawala.
Cha kwanza tuache ukatili kwa watoto. Na mara nyingine mtoto kweli anakuogopa, anaweza kufanya kitu akawa anakuogopa, anafanya kitu kwa uoga, kwa sababu ya sasa kina mama tumezidi ukatili. Kwa hiyo tumejifunza sasa kina mama tujisimamie, tujitambue.
Mbali na mambo ya kiroho, wanawake hao pia wamepata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya kiuchumi ili waweze kujiinua katika maisha yao. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.